Nipo mjini DUBAI, Umoja wa Falme za Kiarabu, katika maonyesho makubwa duniani Expo 2020 ambayo inafanyika hapa katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Soraga, Zanzibar naiona ipo DUBAI, kuna fursa gani ambazo zilizofanyeni mpaka mmefika hapa DUBAI, nanyi Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Tanzania kushiriki maonyesho haya makubwa?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nianze kwa kushukuru ZBC pamoja na we mwenyewe binafsi kwa kwanza kuona umuhimu wa kuja kushiriki katika forum hii na kuweza kuwa na coverage ya maonyesho haya ambayo kama ambavyo ulitangulia kusema ni ya kimataifa. Lakini pili ni kushukuru kwa kunipa fursa ya kuweza kuwapa mrejesho wananchi wa Zanzibar ambao wanafuatilia kwa namna moja au nyingine nini ambacho kinaendelea na ushiriki wa serikali yetu. Sisi tumekuja katika maonyesho haya kama wawakilishi wa serikali, lakini vile vile kama wasemaji ambao tunatakiwa tuwasilishe taarifa kwa sekta binafsi pamoja na wawekezaji, lakini zaidi pia ni kuja kutafuta fursa. Tunafahamu maonyesho kama haya yanaleta watu kutoka maeneo mbalimbali duniani. Tumekuja na miradi yetu, tumekuja na maelezo yetu, tumekuja na vitu mbalimbali vya kuwaonyesha kwamba sasa hivi Tanzania kwa upande wa Zanzibar tumefunguka, kuna fursa nyingi, na kwa hiyo tunawakaribisha ili waweze kuja. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa hasa.